Habari mwanafunzi wa Pius Online College. Kama ambavyo nimekuwa nikikuahidi siku chache zilizopita, leo hii nitakwenda kukufundisha kwa vitendo kabisa jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni moja ya aina ya sabuni ambazo zinapatikana ndani ya kitabu changu cha Miliki Kiwanda Miliki Uchumi. Kama unacho hicho kitabu, nafikiri utakuwa umeshaweza kuona ni vitu gani nazungumzia kwenye kitabu changu hicho. Kama nilivyosema kwamba leo nitakufundisha kutengeneza sabuni ya mche, na sabuni ya mche yenyewe ni ninakwenda kukufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya aina hii. Hii sabuni inaitwa sabuni ya magadi, wengine wanapenda kusema sabuni ya Kigoma, na wengine wanapenda kusema ni sabuni inaitwa gwanji. Hii sabuni ambayo inapendwa sana sana na watu wengi na ina soko kubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo ukiweza kujua kutengeneza hii sabuni, basi upo katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuongeza kipato chako hasa hasa na kuweza kusaidia jamii iliyoko jirani na wewe. Kabla sijaendelea, nipende kukukumbusha tu kwamba video hii sio kwa kila mtu. Video hii ni kwa ajili ya watu ambao wako serious na wanataka kujikwamua kiuchumi. Tunarekodi video kama hizi au tunafundisha video kama hizi jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali ili mtu aweze kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la umaskini na kuweza kuongeza kipato chake hasa hasa na kuweza kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo napenda zaidi uwe mjasiriamali wa ukweli, sio yule mjasiriamali ambaye anapenda kujifunza vitu hafu hachukui hatua. Kwa kama nilivyosema, video hii ni kwa ajili ya watu ambao wako serious na ambao wanataka kuchukua hatua ya kuweza kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo utakapoweza kutengeneza sabuni namna hii, that means tayari wewe umeshaondokana na dimbwi la umaskini na utaenda kuwa mmoja wa wauzaji au masupplier wakubwa sana wa sabuni za namna hii. Kwa hiyo unipe masikio yako, unipe macho yako uweze kujifunza vizuri zaidi kama utakuwa unahitaji, lakini kujifunza kama utakuwa unahitaji sio lazima. Ni hiari. Kwa hiyo unaweza ukaamua kujifunza au ukaacha kujifunza. Kwa hiyo ninaomba tuendelee. Nitakutajia baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana hapa kwenye meza yangu ambavyo vinatumika hasa hasa katika kutengeneza sabuni ya namna hii. Kitu cha kwanza kabisa tuna mafuta. Haya ni mafuta. Unaweza kutumia mafuta ya aina nyingi. Tunaweza kutumia mafuta ya mawese, unaweza kutumia mafuta ya Korea, unaweza kutumia mafuta ya nazi, ili mradi tu yawe na sifa ya kuganda. Leo hii tutakwenda kutumia mafuta aina ya mise. Haya mafuta yanatoka katika mawese. Kwa hiyo hii ni product nyingine ya mawese ambayo inaitwa mise. Na kitu cha pili tutakwenda kutumia ni caustic soda. Caustic soda ni iko kwenye mfumo wa chenga chenga. Kwa hiyo inabidi uwe makini zaidi kuishika kwa sababu ni hatari kidogo. Kwa hiyo hii ni caustic soda. Kwa caustic soda ni material mingine ambayo itaweza kutumika katika kutengeneza sabuni yetu hii. Lakini pia tutakwenda kutumia glycerin kama unavyoiona. Hii ni glycerin, pia ni material ambayo ni very important katika kutengeneza sabuni yetu ya mche. Pia tuna sodium silicate. Sodium silicate pia ni aina ya materials ambayo pia itatusaidia kutengeneza sabuni yetu iweze kutoka yenye ubora mkubwa zaidi. Lakini pia tuna kitu tunakiita soda ash. Soda ash ni magadi. Haya magadi yatatumika pia kutengeneza sabuni yetu ya mche ili iweze kutoka kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia tuna CDE, ni material ambayo ni ya muhimu pia katika kutengeneza sabuni ya namna hii. Tutakwenda kuona tunaitumiaje. Lakini pia tuna perfume. Japokuwa unapotengeneza sabuni za mche, perfume sio lazima sana kwa sababu sabuni hizi zinatumika kuoshea vyombo. Kwa kama unaweza kuoshea vyombo usikuweka perfume. Kwa hiyo lakini kama unataka kutengeneza kwa ajili ya kuogea labda wewe mwenyewe pia unaweza kuamua ukaweka perfume ambayo unahitaji. So unaweza kuweka perfume ambayo unaona harufu yake itakupendeza. Lakini sio lazima uweke, unaweza ukaacha. Lakini pia tuna kitu tunaita color. Hii ni rangi kwa ajili ya sabuni ya mche. Kwa hiyo hii pia itatumika zaidi kutuwekea rangi ya, of course unaweza kuchagua rangi yote unaitaka, kijani, blue, black, ni wewe mwenyewe utachagua ni aina gani ya rangi unataka uitumie kwenye sabuni yako ya mche. Lakini pia tuna kikopo kama hiki. Hiki kikopo ni kwa ajili ya kupimia. Kama huna munzani unaweza kutumia kikopo kama hiki kupimia caustic soda yako ili uweze kuweka kiwango ambacho kinatakiwa, kwa sababu kwa kiwango cha mafuta tulichonacho leo tutatumia caustic soda kiwango cha gramu 450. Kwa hiyo hiki ni kikopo ambacho kina gramu 450. Kwa hiyo unaweza kupata kikopo chenye gramu 450 kwa kusaidia kupima caustic soda yako. Kwa hiyo nimesema of course materials haya yanabidi yawekwe katika uwiano sahihi. Kwa hiyo katika video inayofuata nitakuonyesha jinsi gani ambavyo tutaweza kutumia haya materials yote kwa uwiano sahihi ili tuweze Kuona jinsi gani sabuni yetu inaweza kutoka vizuri. Lakini kabla sijasahau, kuna kitu kingine hiki hapa kinaitwa, hii ni soap mold. Soap mold ni kifaa ambacho kinatumika kuweza kutengeneza shape ya sabuni yetu. Kama unavyoona, hii ni aina ya sabuni ambazo tunaweza tuka shape. Kuna size ndogo kabisa hapa, kuna size kubwa zaidi hapa. Kwa hiyo ni wewe utachagua unatengeneza mold ya namna gani, na inawezekana kabisa kutengeneza nyumbani kwako kwa bei rahisi kabisa. Kwa hiyo kitu kitatengenezea shape ya sabuni yetu. Kwa hiyo tuweze kwenda kwenye session nyingine ambayo tutakwenda kuchanganya caustic soda na maji, tuangalie tunapata kitu cha namna gani. Nafikiri kama ambayo tutakwenda pembeni kidogo tuweze kuchanganya sasa kwa ajili ya kuanza process yetu. Asante sana, karibu katika session ya pili. Peace.